Wakati tunaendelea kusubiria show ya Dvoice Jini, tunaendelea kupata surprise mpya mpya kutokea katika engo hizo hizo za burudani, na hii tumeona kupitia Dvoice. Dvoice amefanikiwa kufikisha streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. So Dvoice amepata nafasi ya kuongea na mashabiki yake mengi sana yaliyoko moyoni kupitia ishu hiyo ya kufikisha streams milioni 100 kupitia Boomplay. Yeah, so Dvoice ameandika hivi kupitia Instagram yake kule kwenye upande wa Instagram. So aliandika, asante Mungu na mashabiki wote mlioshiriki nami kwenye kufanikisha hili. Akaendelea, pongezi nyingi sana kwangu mwenyewe na nyingi sana kwa uongozi wangu wote. Akaweka emoji za kushukuru. Akaendelea kwa kusema, hii ni zawadi ya heshima. I make the new history in the industry. Ni msanii wa 14 toka mziki wa Bongo Flava uanzishwe. Nadhani mnanielewa. Ni msanii wa 14 toka mziki wa Bongo umeanzishwa mwenye stream milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania, na ndio msanii wa kwanza kufikisha streams milioni 100 kabla ya kufikisha miaka 25. Yeah, so tumeona anakuambia ni msanii kama wa 14 kuanzia mziki uanze. Yeah, tunaona msanii wa kwanza kufikisha streams milioni 100 alikuwa ni RayVanny, Vanny Boy, Chui, all the way from Next Level, msanii kutokea Mbeya ya Mnyakyusa wa kwanza ndo aliofanikisha kufikisha streams milioni 100 kuanzia mziki uanze. So wakaja wakafuatia wengine kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina RayVanny, yo sijui kina Nandy, kina Jay Melody, kina Marioo na wengine wengi. Lakini so RayVanny ndo msanii wa kwanza ambao aliofungulia njia, lakini right now Dvoice msanii mpya wa Wasafi naye amefanikisha kufikisha streams milioni 100. Una yapi ya kumshauri Dvoice all the way from WCB? So unaweza ukadondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Usahau kulike, comment pamoja na kusubscribe katika chaneli yetu ya Msangi Technology. Asante sana, bye bye, next time.